Niko poa. Usichokijua hapa sikuwa eneo la wazi kama hivi, kwa sababu mfalme yuko anamaanisha juu yetu kuwa tunatakiwa turudi kijijini.
Kwani uko Mpunguzi bado mbali?
Sio mbali sana, lakini tunatakiwa tuongeze tu kasi, tutafika tu. Sawa. Ya nini sasa?
Kisha.
Kingine.
ZIMBWE, njaa inaniuma.
Nalijua hilo. Na unajua kabisa tupo msituni humu. Tunapata wapi chakula?
Mi sijui bana, wewe nini mi nataka chakula kwanza alafu ndo niendelee.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba unisubiri hapa ili nikatafutie haya matunda kwa sababu ndio kitu ambacho naweza nikakipata katika huu msitu.
Hayo hayo, mimi mradi tu nile.
Sawa, nisubiri basi hapa.
Mm.
Konjera. Uje sasa basi tuachane na ile kauli ya mfalme kwa tumpeleke Zimbwe angali mzima. Mimi nataka tumuue.
Kijana ule mpumbavu sana. Tena ni mjinga. Sasa kwa nini sasa asimrudishe tu mwana mfalme kwa ustaarabu?
Tukimwona tu hakuna sema kuchagua. Tupige tuue basi.
Sawa, nakubaliana na wewe. Maana mwenyewe alishasema kwa atanisikia kwenye msitu huu.
Amekwambia?
Ameniambia hivyo ndio.
Sisi tunasubiri nini? Tuanze sisi kumuua.
Hakuna sehemu yote kuchagua kupiga. Tunapiga popote pale. Yaani kasisha sana.
Nishakwambia hivyo sasa lazima tuanze kumuua yeye.
Sawa. Hivi nako pia mfalme kimfalme tumeenda kule akatuuliza kwamba Zimbwe yuko wapi? Tutamjibu nini?
Amekimbia.
Sawa.
Sambaka ametoroka, tumemtafuta tumeshindwa.
Sawa.
Ni mradi tu
Sisi mradi turudi.
Safi sana.
Amwi, hata tukimbie, hawezi kufanya chochote.
Gadu. Mponjera, tufuatilie damu, tutamkamata.
Sawa, tuondoke.
Uzima kimbia tena huyu. Acha kapitaje hapo? Okay.